Miongoni mwa ngoma ambazo mpaka time yetu tunapozungumza zina trendi zaidi, lakini pia miongoni mwa ngoma ambazo zimependwa na mpaka sasa hivi watu mbalimbali wanazidi kuisikiliza, watu mbalimbali sasa hivi wanazidi kuifuatilia ngoma inaitwa Abdul, ngoma kwake Rostam, na hapa namzungumzia Roma pamoja na Stamina, ngoma fulani ambayo imekaa staili ya majibizano kati ya Stamina pamoja na Roma Mkatoliki. Utakumbuka Roma yeye kama kawaida ni mzee wa no reform no election, lakini pia tukija kwa upande wa Stamina ni mzee wa kijani, yani manake Oktoba tunatiki. Sasa wakati bato hilo likiwa limeenda, of course nimesikiliza ngoma hii zaidi ya mara moja. Ukisikiliza kwa makini zaidi, Roma kuna vitu ambavyo amevimba humu ndani, lakini ukija ukimsikiliza pia na Stamina ambaye yeye amesimama kama Abdul, ambao na ngoma pia inaitwa Abdul, kuna vitu ambavyo pia Stamina mwenyewe amevimba ni kwa kumjibu Roma. And of course kitu pekee ambacho kinazungumzwa au kimezungumzwa sana kwenye ngoma hii ya Abdul, Roma anajaribu kumwambia rais kwamba kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe vinamwelemea, lakini ni kama anakuja kutoa ushauri, anamwambia kwamba ni bora ungeishia kuwa makamu lakini sio kuja kuwa rais. Lakini kuna vitu vingine pia amevigusa baadhi ya bandari mbalimbali ambavyo kwa mujibu wa Roma mwenyewe anasema kwamba ni kwamba ni kama imeibiwa au kama imeuzwa. Lakini pia amekuja kugusa pia vitu vingine, issue kama za kodi, ambavyo miongoni mwa vitu ambavyo kwenye kodi amevigusia sana, amesema kwamba Watanzania sasa hivi ni kama wanalipishwa kodi kubwa zaidi ukilinganisha na hali ilivyo. Lakini pia amegusia pia misafara ya rais ambayo mpaka sasa hivi tumeshuhudia pia katika mambo mbalimbali, ambapo amesema kwamba matundu matatu ya chooni kwamba yanazinduliwa na misafara ya magari 100 ya rais. Anasema kwamba kuna kuwepo na matumizi makubwa zaidi ya fedha za umma ukilinganisha pia na hali jinsi ilivyo. Lakini ukija kwa mtu kama Stamina ambaye yeye aliweza kusimama kama Abdul mwenyewe sasa, ambaye mwanzoni wakati kwa mujibu wa nyimbo hiyo ilipokuwa mwanzoni tunamsikia Roma anaongea na rais, lakini mwisho wa siku sasa tukaja tukaona rais mwenyewe akampa Abdul ambaye ni Stamina. Wakati Abdul sasa anazungumza akawa anamjibu sasa Roma, sasa kwa mujibu wa mashairi ambayo yalikuwa yanasikika humo ndani, kama Roma ni kama Roma alikuwa anajibiwa sasa na Stamina. Stamina anamwambia kwamba bana wapinzani ni kama hamueleweki sasa hivi, kumekuwepo na mgawanyiko mkubwa. Akawataja watu kama Mbowe pamoja na Lissu ambao wanakifanya chama kinagawanyika. Lakini pia ametaja pia baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea. Ametaja pia madaraja ambayo yametengenezwa, ametaja pia mabarabara, mashule. Lakini ukija kwa upande wa Roma pia amekuja kusema kwamba shule zipo, walimu hawapo, alafu shule zinajengwa lakini wanakuja kufundisha panzi na miguu mingapi na issue nyingine kama hizo. So ukiangalia ni ngoma ambayo imekaa kimtego sana, lakini sidhani kama Roma anaweza akaimba hii nyimbo akiwa hapa ndani. And of course ndio maana yuko nje ya mipaka ya Tanzania. Angekuwepo hapa ndani sijui issue ingekuwaje, lakini all in all ni kwamba harakati ndivyo zinavyozidi kwenda hivi. Lakini ni bonge moja ya ngoma ambayo imeibua hisia za watu wengi na kila mmoja anajaribu kuitafsiri kwa jinsi ambavyo yeye anaona. Umefanikiwa kuiona ngoma ya Rostam inaitwa Abdul? Kama umefanikiwa na maoni yako, lakini kama hujafanikiwa unaweza kaenda pia kwenye mtandao wake wa YouTube ukaenda ukacheki ngoma hii afu ukaja ukaachia maoni yako hapo. Lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Mambo vipi? Big up sana kwa wale ambao wamesha subscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV. Na leo msanii wetu tunayemzungumzia ndio huyu hapa.